Alikuwa lazima.
Kwa maana hii kwa nyuma ni ndoa yake. Tuende kwenye hili pia. Na kuna baadhi ya watu wameichukulia vibaya swala la Esma na mumewe kusema wameapa kiapo, na wengi wamezungumzia swala la kuapa kiapo.
Okay.
Hakuna viapo vya ndoa, na kusema sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio baba yako na sio mama yako. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini dini haina kiapo. Unaelewa vizuri, ila kidunia kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi, hiyo ni kawaida, kwa sababu hata ukiangalia wazee wetu huko nyuma, historia inakwambia walishawahi kufanya viapo vya mapenzi, viapo vya mapenzi, sio viapo vya ndoa. Kwa hiyo wao katika hali ya kuinogesha, wao wamechukua masafu, na masafu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha kuchezea.
Mwenyezi Mungu.
Ina maana kila mtu alishika na kuapa vile ambavyo yeye amehapa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuwatakie heri katika jambo la heri wamefanya, kwa sababu watu wanapofunga pingu za maisha hatutarajii waachane, kwa sababu wakipeana taraka ardhi na mbingu zitatetemeka.
Lakini pia unatakiwa uambie nyuma, hiyo ni ndoa yake ya mwisho pia. Hawezi wala hiyo ni ndoa yake ya mwisho.
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua adumu katika ndoa yake hii hapa, hatutarajii kuona kile ambacho kimetokea hapo nyuma kitokee tena. Tukumbuke Wema na Diamond pia waliweka yamini, walishaendaga kwa bichi wakatoboana vidole, kila mtu akanyonya damu ya mwenzie, wakachanganya damu na bado wakaachana.
Vidole wakachanganya damu.
Kwa hiyo hizo ni propaganda za mapenzi, lakini ndoa ina haki yake, ni Mwenyezi Mungu tu kuamua.
Okay. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kutokana na ameshatimiza ndoa nne na hii ni ya tano. Ni ngumu, unajua mtu kama kutulia kwenye ndoa kwa mujibu wa wao sasa.
Okay. Kila kitu kina wakati wake. Hamwezi jua, labda huko kote alikuta alipata mwanaume ambaye atadumu naye wakufa na kuzikana. Kila binadamu ana tabia yake na kila binadamu anakuja kwa malengo yake na nia yake. Labda huyo ndo mbora wake Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu alikuwa na haki kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu naiaibisha familia, lakini kama nakubali, ina maana ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi jua, tumwombee heri, labda huyu ndo watazikana wote pamoja.
Sawa. Speaking of that, pia umemzungumzia Wema na Diamond.
Alright.
Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend. Wema akiwa anatoa machozi. Lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga.
Okay.
Tuanzie hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana alikuwa birthday ya Whozu tunafahamu, na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni.
Yeah, it was yesterday.
Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu, lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anataka kwenda kufanya nini?
nini
Surprise.
surprise, alikuwa anafanya Whozu surprise yake. Kwa hiyo katika hali ya kushika basi, naona msishike simu za wenzenu za wapenzi wenu, kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Boss?
Unaona jicho la Wema pale limena.
No comments.
Sijajua kama Wema siku kafuka kagongwa na mkono.
Yeah, Whozu you no comments.
Labda kachabo kapigwa
Sababu Wema wewe kweli Whozu ampige Wema.
Umeanza kuzungumzia na kutuambia si umeona jicho la Wema lile kwa kumaanisha
Usiku anachungulia juma uongo.
Yeah, of course.
Mtoto usiku anachungulia mlango katikati hapo aliyopiga alokuwa ndani sasa akachukua penseli akachukua. Utafanyaje ndugu yangu hapo? Wewe unajua mkono wa kupiga hanaga.
Whozu
Yes. Sababu labda amelia sana.
inawezekana.
Maana Wema nao unajua analiaga kinani, analiaga kiongo. Moja tu.
Kwa kumbe inawezekana ikawa amelia ndo machozi mengi na jicho likawa limeweka wekundu.
Hiyo ndio itakuwa hiyo ndio itakuwa hiyo.
Lakini sawa, tuzungumzie hili. Wewe unaombea nini kwenye hili penzi? Kwa sababu kwenye hili penzi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunaenda, alafu kuna baadhi ya vitu vilitokea mwaka jana, tukasikia Wema kaenda kutambulishwa ukweni ilikuwa Christmas na mwaka huu ilikuwa ndoa.
Na mwaka huu alikuwa wanaoana.
Una nini lipi la kuzungumza kwenye hili penzi?
Mimi sipendi kama kwa Wema sipendi, kwa sababu Wema ni binti wa Kiislamu, umeelewa, baba na mama.
Yeah, that's it.
Kwa hiyo na hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haileti picha nzuri.
Yeah.
Naungana na mama Wema kwa upande mmoja ama nyingine. Sasa wasanii waamke, Waamke, kuna dunia alafu kuna Mwenyezi Mungu. Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, Kwaresma inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa nini tusimwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimche Mungu? Starehe zipo, tunafanya Januari mpaka Disemba, mwezi mmoja tukapumzika yale, basi pumzika sana, tusoane, kila mtu na siku zake afanye ibada kwa muda wake. Unajua kuna vitu tunajifunza sisi wenyewe binadamu, tunaona mambo yetu hayaendi kutokana na matendo ambayo tunayafanya. Tunamuhusu jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Sababu uwezo wa kurudi kwao wema kwao kufunga, hakuna kitu kinapungukiwa, akizini huko chochote, alafu Mungu amekuwa mkali. Atoke ndani, atoke hapa ufupi.
Ah, ah,
Umeelewa vizuri? Wema na ukiona alafu Mwenyezi Mungu amekuwa mkali, ameleta Kwaresma na Ramadhani kitu kimoja. Kwa hiyo dunia nzima wako kwenye ibada. Sasa unachokifanya ni wewe, maana kama shetani tena amefungiwa milango, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umemsaidia shetani mwenyewe. Kwa hiyo tubadilike, tumuogope, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Na nakumbuka kwenye alizungumzia kwa mashehe wengi ni wanafiki. Wengi mmemisi kutoka kwa ajili ya kwenda tu kuna wanasema makaa. Yes. Katika ile listi ya mashemeji watu wakasema mbona mlango tunamuona humo ndani.
Pale si Linda ametaja Petit ametaja na yule yule
Bali.
yaani ndani, yaani katika sehemu unajua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu wametajwa mle ndani, huwezi kuwataja.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba mashemeji ni kweli wanafiki, wana unafiki ndani yao.
Yao hawapendi penzi lao, kwa hiyo kawameshe mle ndani.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh, yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nilifanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Ya, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishika kufa. Kwa sasa hivi ndo akapewa ndugu yetu hapo. Kwa hiyo ni jambo la heri, mtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo kazi nzuri.
What do you mean? Ile redio ameuziwa ama yeye yuko kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina, lakini wamiliki wapo, kuna wamiliki wawili, lakini
sawa sawa.
ah.
yeye kauziwa jina.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi, urudi kule.
Siwezi kutoka Wasafi, imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyewe Mike nisingekuwa hapa, msingemfahamu Juma, labda hata ningekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic sitoki.
Sawa sawa.
Labda anifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Yeye tu ameuza jina, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hiyo ambayo umezungumzia. Tazama ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema what happened ndani kwamba redio sio yake, ila ni jina amelitoa watu kwa wanalitumia.
Okay.
Yaani kama hizi figisu huwa zinatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani.
No. Vitu viko wazi. Diamond, hata unaona wambea, baadhi ya wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana kufanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi miliki halali mwenyewe alikuwa mimi ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo ALIKIBA aliitoa kwenye ile event yake. Akasema kuwa hii redio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na kusema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Iva, Jumatano nani, Mama Dangote. You see that? Watu wakawa wanarelate hiyo kauli ya ALIKIBA na ile ya swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako kauli hiyo umeiweka kwenye nafasi gani?
Sasa kwa sababu tukiangalia taarifa mwenyewe kaongea Ongea kama yeye anajua na leo msimu wake alikuwa anamaanisha nini, umeelewa vizuri? Wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu kwa sababu Diamond na familia yake ndio content sasa. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuzungumzie na familia ya Diamond. Hata media lazima Diamond haijawa umbea, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa pale angeweka mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye anamaanisha, sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati, uelewe vizuri. Kwa Diamond kwa sababu Diamond ni watoto. Kwa lazima umweke sura ya Diamond, mweke Mama Dangote, mweke Esma. Yaani ile Wasafi ni package ambayo imejijumlisha. Ukisema leo huyu akiamsha, Baba Levo atakiamsha, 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 Diva atakiamsha. Kama alivyosema Robo, hakukosea. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo Diamond, lakini sio kwamba Diamond ALIKIBA kafunga Diamond, hapana.
Hapana, hahusiki
No, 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 no. Anajua yeye
Nataka tumalize na hili hapa. Kuna story ambazo nimezisikia ni za ndani kidogo kwamba yetu posti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa alimpa pongezi kwanza ALIKIBA baada ya kuzindua redio yake, lakini pia akaandika kwamba upande wa pili kwa Diamond kwamba redio na TV alishaanza kumshinda, kuna watu wanataka kununua. Kwa mujibu wa QT, mimi nimenukuu kwenye content, kuna watu ambao wanataka kununua hivyo vitu kwamba muda wote saa yote redio itabadilishwa jina, itarudi kwenye mikono ya wahusika wengine. Kuna lipi la kuzungumza kwenye hili?